Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Noeli. Tuko hapa na Noeli akiwa pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Siku ya jana niliweza kuwaletea video ya kwake Diamond Platnumz. Bwana alikuwa pale nyumbani kwake anachekicheki bori ye pamoja na washikaji zake wa karibu, familia. Sasa Noeli pia alikuwepo, designer wa kwake Simba la Masimba Diamond Platnumz alikuwa hapo nyumbani kwake Diamond Platnumz. Sasa kuna video hii bwana ambayo imeweza kupostiwa hapa. Kuna haka katoto hapa kanamwambia Noeli, kanashangaa nywele zake na nini. Kanashangaa nywele zake na nini. Sasa tuangalie jamani hiyo video, alafu nitakusomea sasa maoni ya watu uweze kuona, uone watu ambao walivyo na makasiriko, uweze kuona watu ambao wana maneno ya ajabu kwelikweli kuhusiana na Noeli. Kila mmoja amezungumza lake na vitu kama hivyo. So nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Huyo anatoa yote.
Nini nywele au
Anatoa yote.
Nini?
nini?
Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Ah, taa
Nisuke haya basi, shika nibane nywele style.
anapeleka wapi?
Basi nibane.
Namshuka.
Mhm.
Afu.
Nibane nywele.
Aya.
Uncle Zombie.
Uncle Zombie, Uncle Zombie, kama Uncle Zombie. Kama Uncle Zombie kidogo.
Kama ngazi.
Okay.
Huyo anatoa yote.
Nini nywele au
Anatoa yote.
Nini?
nini?
Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Ah, taa
Nisuke haya basi, shika nibane nywele style.
anapeleka wapi?
Basi nibane.
Namshuka.
Mhm.
Afu.
Nibane nywele.
Aya.
Uncle Zombie.
Uncle Zombie, Uncle Zombie, kama Uncle Zombie. Kama Uncle Zombie kidogo.
Kama ngazi.
Okay.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona ni video tu ambayo anapiga story na nini, lakini sasa Watanzania bwana za Watanzania nchi yangu wewe leta tu ndio ile wanashangaa, unaambiwa kwamba wewe tupe tu picha, kichwa cha habari tutaweka wenyewe. Yakaja akasema kwani Noeli kwake ni kwake kabisa, huaga anakaa wapi? Kwani Noeli kwake kabisa huaga anakaa wapi? Basi hata kwa bahati mbaya tu atusinapu kwake. Hata kwa bahati mbaya tu atusinapia akiwa kwake. Huyu akaja akasema hapo mtoto anajua amekaa na baba mdogo wake, kumbe amekaa na mwizi. Eti eti amekaa na mwizi wa mume wake wa baadaye. Huyu akaja akasema kwamba atucheki tumegoma. Huyu akaja akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwamba huoni mtoto aniita uncle, kashajua yupo na mjomba wake. Huyu akaja akasema pia kwamba unaitwa jina la kiume alafu unafanya mambo ya kike. Anasema kwamba da, hii kitu haijakaa sawa. Na huyu akaja akasema huyo anaitwa Noela na sio Noeli. Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli. Huyu akaja akasema shindwa wewe, jina la binti yangu hilo. Kwa sababu kwamba anasema kwamba huyu huwa ana mke wake wa ndoa kabisa. Kuna mwanamke wa kizungu waga yuko naye. Nadhani ni Mkanada kama sijakosea. Huyu akaja akasema kumbe basi itakuwa ni jambo jema. Noeli bwana Noeli alishafunga ndoa wapi jamani? Mbona sijawahi kusikia hiyo kitu? Noeli bwana sidhani hajawahi kufunga ndoa. So huyu hapa anasema eti Noeli aga na mtu wake wa ndoa kabisa. Ni nani huyu ambaye Waga yuko na Noel ambaye Noel alimuoa. Sidhani kabisa, sidhani. Sidhani kabisa hiyo kitu. Huyu akaja akasema pia kwamba hadi mtoto kajua kama ni zombe. Angemuuliza labda hujaposti kwani haja kwamba hadi mtoto kajua kama ni zombi. Ungemuuliza kabla hujaposti kwani haja. Huyu akaja akasema pia kwamba hajamuelewa, ni kama Stukizi producer. Jina jingine anaitwa Zombi. Hata Lola Watunda anapenda kuita hilo jina. Huyu akaja akacheka tu na nini, anajiita Rich Doa. Huyu akaja akasema maskini Noel kijana mzuri kabisa, amejiharibu mwenyewe. Amejiharibu kwenye nini jamani? Maskendo yale na nini. Huyu akaja akasema kwamba anakaga mahotelini, hanaga pa kuishi huyo. Kwamba bwana Noel anakaga tu mahotelini. Hanaga anapoishi. Hanaga nyumba. Lakini sidhani bwana, designer siku nyingi sana hawezi kukosa pa kuishi. Takuwa napo tu labda ni mtu ambaye labda apendi mashofu, apendi manini. Unaona bwana, apendi mashofu, apendi manini. So yeah. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, huyu hapa akaja akasemaje? Anasema kwamba anakaaga baharini ni kama jini tu. Sasa kwamba kweli watoto ni malikia. Yani Jori hata mtoto anajua unapeana. Yakaja akasema jamani, ila kakaka kazuri haka kangetulia tu da. Huyu akaja akasema kwamba hunaga akili wewe na caption zako. Yakaja akasema kwamba kitu ya kula. Kwa sababu kwamba anasema mbona na mambo ya kike kike huyu jamaa. Yakaja akasema apartment na wa Nigeria, I know him. Kwamba Noel aga anakaga kwenye ma apartment na wa Nigeria. Au haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba pumbavu kabisa hii. Yakaja akasema yani kanizidi uzuri ke. Kwa hiyo hapa ni mwanamke ila anasema kwamba amezidiwa uzuri na Noel. By the way, wapo wengi. Kuna wanawake wengi ambao wanazidiwa uzuri na wanaume, kitu cha kawaida. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani huyu ni jinsia gani? Huyu akaja akasema kwamba niacheni Noel wangu jamani. Njooni niwapeleke kwake. Hanaga show mbovu, kwake ni ikulu ndogo. Yakaja akasema waambie vizuri ni Machame huyo, hakuja Dar es Salaam kuota jua. Ona bwana kwamba of course, yani mwenyewe nimesema Noel hawezi kukosa kwake bwana. Designer wa muda mrefu, anapata pesa, anafanya kazi na Simba na wasanii wengine. Leo haja akose pa kukaa, sidhani bwana. Kwa hivyo huyu hapa anasema kwake ni ikulu ndogo. Kwake ni kama ikulu ndogo. Ukipelekwa pale kwake unafika unaanza kushangaa mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba unataka uende kwake au? Huyu akaja akasema Noel anakaa kwa Diamond. Kwa sababu kwamba mtoto mwenyewe ameshtuka. Kwa sababu kwamba mkaka mzuri ana macho mazuri na dimples sasa. Ila watoto wake watakuwa wakali sana huyu jamaa.